Oktoba 24 mwaka 2019, hii ni MCL Magazetini. Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Natumaini umeanza siku yako vyema kabisa. Karibu sana, mimi naitwa David Moses na kupitisha kwa ufupi katika vichwa vya habari utakavyokutana navyo katika magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Nayo ni gazeti Mwananchi, gazeti Mwanaspoti na gazeti Thecitizen. Karibu sana. Tuanze na gazeti Mwananchi siku hii ya leo, ukurasa wa mbele. Mahakama yasema kuolewa ni miaka 18, yatupa rufaa ya serikali dhidi ya hukumu ya Mahakama Kuu iliyobatilisha vifungu vya sheria vinavyoruhusu mtoto wa kike chini ya umri huo kuolewa. Habari katika ukurasa wa 5 utaipata vyema kabisa utakapojipatia nakala ya Mwananchi Oktoba 24 mwaka 2019, Alhamisi hii njema kabisa. Lakini hapa tunaambiwa James Mapalala ameondoka na kinyongo, walia wanasiasa. Mauti ya mkuta James Mapalala akiwa na umri huo wa miaka 83. Tunaambiwa amefariki dunia siku ya jana katika hospitali ya kumbukumbu ya Hubert Kairuki baada ya kulazwa kwa takriban wiki mbili. Naam, watu mbalimbali wamefunguka kuhusiana na James Mapalala. Utaipata habari hiyo kiundani kabisa katika gazeti Mwananchi. Lakini mabweni yaliyoungua sekondari ya Kiwanja yaondoka na wanafunzi 8. Lukuvi atatua migogoro uliodumu kwa miaka 20 kwa kugawanya ardhi. Habari katika ukurasa wa pili utaipata vyema kabisa. Lakini mazungumzo baina ya Majaliwa na wawekezaji Urusi ya wavuta kuja nchini. Foleni ya meli bandari ya Dar yafutiwa dawa. Ni katika gazeti Mwananchi, hivyo vichwa vya habari ukurasa wa mbele. Tunalo gazeti la Thecitizen linalochapishwa na kuhaririwa kwa lugha ya Kiingereza. Thecitizen ukurasa wa mbele, mamlaka ya bandari yaeleza sababu za meli kuchukua muda mrefu kupakua mizigo. Pata undani wa habari yote utakapojipatia nakala ya Thecitizen. Lakini hatimaye pazia la shushwa ni habari ya kusikitisha ya msiba huo wa kinara wa siasa za vyama vingi Tanzania James Mapalala, ambaye tumepata ripoti ya kuwa amefariki dunia siku ya jana. Rufaa ya serikali umri wa wasichana kuolewa yatupwa mbali. Thecitizen pia na undani wa habari hiyo kuhusiana na habari ile tuliyoiona katika Mwananchi juu ya mahakama kutupa rufaa ya serikali dhidi ya hukumu ya Mahakama Kuu ilivyobatilisha vifungu vya sheria vinavyoruhusu mtoto wa kike chini ya umri miaka 18 kuolewa. Thecitizen ina undani wa habari hizo. Gazeti Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, gazeti hili pendwa na liongozalo kwa habari hizi Afrika Mashariki. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele, kuna mtu anaswali Simba ni non-stop, huyu Kagere kashindikana, cheki matukio yaliyotikisa. Katika Mwanaspoti ukurasa wa mbele pata habari hiyo utakapojipatia nakala hiyo. Tunaambiwa Mtibwa yatinga uwanja mpya chimbo, lakini ni Ballon d'Or, Ronaldo Messi vita, nyota kibao wapigwa chini, Kidunda dakika 9 tu anabeba medali ya dunia. Lakini Pyramids watoa masharti watu wa Mwanza kimafia, striker avunjika. Katika Mwanaspoti ajipatie habari hiyo. Lakini matokeo ya mechi ya jana kati ya Simba dhidi ya Azam, bao la Kagere hapo utaweza kuona picha hapo. Lakini pia kiundani zaidi Mwanaspoti inakuchambulia habari za michezo na burudani vyema kabisa, bila kusahau habari za burudani, mziki, fashion, lifestyle na mambo mengine, mitindo ya maisha. Mwanaspoti ina undani wa habari hizo. Naam, magazeti haya yote yapo mtaani kwako siku hii ya leo. Jipatia nakala hizi, naenda kwenye meza za magazeti utajipatia nakala hizi zote na utapata habari kiundani kabisa. Kama nilivyokujuza, naitwa David Moses. Asante kwa kuendelea kuifuatilia MCL Digital. Tembelea tovuti za magazeti haya, tembelea tovuti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Zote zitakupeleka kiundani zaidi katika matukio makubwa yanayotokea hapa nchini na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, nikutakie Alhamisi njema, nikutakie siku njema. Subscribe MCL Digital.